Kubwa ni Yanga Afrika itawavaa Simba ambao ni mabingwa wa kombe la shirikisho katika mechi ya ngao ya jamii itakayochezwa Jumatano ijayo kwenye uwanja wa taifa wa Dar es Salaam. Na michezo yetu anaarifu zaidi.
Wakati matumbo ya mashabiki wa timu zote mbili yakiwaka moto, mashabiki wa soka wa Simba wameibuka na kutamba hawawazidi zaidi mashabiki wa Yanga kwa kuwa wanaamini wataibuka na ushindi katika mchezo huo ambao ni kiashirio cha kuanza kwa kivumbi cha ligi kuu ya soka Tanzania bara itakayoanza Agosti 26 mwaka huu. Wanachama na wanazi wakubwa wa klabu hiyo ya Simba wa Makongo Juu hii leo wamezindua tawi jipya la wekundu hao wa Msimbazi, huku akitamba kuwa mchezo huo wa Jumatano ijayo itakuwa ni sehemu ya salamu za ubingwa wa ligi kuu, huku wakijivunia upande wa kikosi chao kufuatia uongozi wao kusajili wachezaji bora. Saidi Tuli ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya soka ya Simba, ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa tawi hilo la Makongo Juu, ambapo amesema kuwa wanachama wa Simba wamekuwa na moyo na timu yao, hivyo hata mchezo wa Jumatano utakuwa rahisi kwao kwa maana timu hiyo imeandaliwa vyema.
Sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji ambao bado wako asilimia 50 kwa 50, lakini itakapofika siku ya Jumanne tutakuwa tumejua kabisa ni wachezaji gani ambao tutakuwa nao na wachezaji gani ambao hatutakuwa nao. Kwa hiyo sasa hivi labda tuvute subira kidogo kuona ni kikosi gani ambacho kitakuwepo, lakini tunachoshukuru ni kwamba klabu ya Simba safari hii tuna kikosi kipana ambacho tunaamini kwamba wachezaji wote ambao watapata nafasi ya kucheza maanake watafanya vizuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa tawi hilo jipya Salma Shabani pamoja na katibu wake Abdallah Mohamed wameeleza kuwa wana kila sababu ya kutembea kifua wazi, kwani timu yao ina wachezaji wenye kiwango kikubwa ambao wanaamini katika mchezo huo watashinda.
Kwamba unajua ukiwa hujaolewa na ukiwa ndani ya nyumba ndio unajua mazuri zaidi. Kwa hiyo tulivyokuwa tu washabiki wa barabarani, kuna vingi ambavyo kwa tunajua kwamba tunavikosa, alafu tunashindwa kuichangia klabu yetu inavyotakiwa. Lakini sasa hapa leo niko kamili.
Sisi homa hatuna. Siku zote tunajulikana sisi. Tena kama alivyozungumza msemaji wa klabu kwamba tunahitaji tupeleke barua ya TFF tupunguze mchezaji, kwa sababu tukisema tucheze na Yanga kamili wanatupa shida, lakini tukiwa pungufu ndio rahisi kwetu sisi.
Rajab Chwaya, Channel 10.
Wasanii.